Niambie.
Mambo.
Poa.
Nina taarifa nzuri leo. Kazini kule. Nashukuru Mungu kazi inaenda vizuri. Na kingine nilipokuwa kazini nimepokea simu kutoka kwa mama. Amesema kesho atakuja nyumbani kwako. Saa ile tu atakuwa ameshafika. Vipi? Mbona kama uko sawa?
Niko kawaida.
Hujafurahishwa na kazi?
Niko kawaida.
Ni mama yetu yule. Hivyo nimeona nikupe taarifa mapema ufanye utaratibu wa kununua kuku. Si unajua hapa ni mjini. Kuku ni wa kununua. Sawa baby?
Sasa mume wangu, yule si mzazi wetu?
Ndio. Ndio.
Na anakuja kwa sisi wanaye. Sasa mambo ya kuku ya nini? Atakula chakula atakachokikuta bwana.
Lakini uone kwamba tutakuwa tumemdhalilisha. Ni mama yetu yule. Tutakuwa tumemdhalilisha sana. Anakuja kwa wanaye. Mimi naona tuchinje tu kuku.
Ni mzazi wetu sawa, na ni siku nyingi sana hajaja kwetu. Lakini hayo mambo ya kuku yanatoka wapi mume wangu? Atakula chakula atakachokikuta.